Lakini nataka nianze kwanza na hao wageni, nianze kwanza na mama hapa ili tufanye kitu hapa cha ajabu. Haleluya. Mungu amtendee muujiza ili ajue hajaja bahati mbaya. Tatueleza shida gani, nataka Mungu akusaidie wapi. Haleluya. Kwa hiyo kile ambacho nakitaka amini hapa kinatokea sasa hivi, sio kesho, sio kesho kutwa. Amini Mungu ni wa leo. Haleluya. Mungu huyu ni wa sasa. Haleluya. Karibu hapa, tutaanza na wewe, tutaomba na wewe, tutaomba na mama pale, mwisho tutaomba maombi ya jumla. Haleluya.
Nisimame.
Utaongea, unataka Mungu akufanyie nini? Unapoongea Mungu anasikia hapa. Haleluya. Kwa hiyo kile Mungu ambacho ataenda kufanya.
Tatizo langu jana kichwani, halafu nimeona kikali na kansa, inaenda mbio sana, macho sioni vizuri, ndio maana sasa hivi nimechukua shida tumbo kidogo, sioni hospitali
Tatizo ni namna gani?
Miaka miaka sana ufukara, nimekaa natafuta kanisa Mlandizi, nikaja
Hapa ndani.
Akasema basi twende kwanza Mlandizi ukajaribu na uje. Ndio nikafika hapa siku ya Alhamisi iliyopita.
Juzi.
Juzi juzi tu hapa, sasa hivi kama na wiki moja na nusu. Ndio nikamuona huyu mganga, akasema umekuja? Nikamwambia nimekuja. Vipi? Nikamwambia matatizo yangu bado ni hayo tu. Kuna kipindi hapa ni stroke kabisa, mdomo haufanyi kazi, kuongea ni shida. Basi ukaniangalia hospitalini, akanipa afadhali, ndio nikawa nimekuja huku. Sasa hivi akaniambia bwana, pale kwenye kanisa nenda kwanza ukajaribu ukaombe. Ndio leo nimekufuata, nimenifuata kuja kunichukua, nataka nijiunge naye.
Karibu sana. Nikutie moyo kwamba usije kujaribu. Haleluya. Hatujaribu. Haleluya. Inawezekana kweli huko ulikotoka walikwambia nenda Mlandizi kajaribu kidogo, lakini kwa Mungu hatujaribu. Ukikutana na Mungu aliye hai haujaribu. Yes, yeye ni wa uhakika, na Mungu afanye leo, alishafanya pale msalabani. Kilichobaki ni kutamka uponyaji ambao ulitoka msalabani kuja kwako. Haleluya. Kwa hiyo kama nilivyohubiri, najua neno la Bwana limekuingia vizuri kwamba usiangalie yote, yani huko haijalishi umezunguka umefanyaje, sahau, futa kichwani. Amini, kuna Mungu anaenda kukufanyikia. Haleluya. Tazidi kuomba na wewe hapa. Sisi wiki kuanzia kesho, wiki nzima hii tutakuwepo hapa, jioni kuwepo, mchana, asubuhi.
Ajili ya maombi hapa. Haleluya. Kwa kila jioni tutakuwa na ibada hapa, lakini asubuhi maombi yetu binafsi na kuonana na mtu mchana, lakini sana sana jioni. Kwa hiyo usijali, tutakuwa pamoja, utazidi kuona baraka ya Mungu siku kwa siku, utazidi kusema kweli, hakika yule mtoto wangu aliyenileta Mlandizi hajanipoteza. Haleluya. Ya uzuri wake umeanza na nguvu mpya. Leo ndio tumeanza na wewe. Haleluya. Kwa kama ni ile nguvu ambayo Mungu amekusanya ndani yetu. Sisi tulikuwa mjini tunatumika, lakini tumekuja hapa tumehamia. Leo ndio tumeanza. Kwa ile nguvu inaanza na wewe, maana unaenda kukutana na kitu cha tofauti na nguvu ya tofauti. Haleluya. Kwa hiyo hapo kuna mambo kama mangapi? Lakini nadhani tatizo ni moja hapo katika yote. Haleluya. Tatizo ni pressure tu. Pressure ikikatika, hiyo si ganzi, macho, hivi vitu vyote si kuparalyze stroke, zote ni pressure inasababisha. Haleluya. Kwa hiyo sisi hatuendi kudili na mambo mengi sana, tunadili na chanzo. Kwa hapa naitwa sema naitwa nani?
Podesiana Daudi
Podesiana Daudi. Mzaliwa wapi? Bukoba?
Nimezaliwa Ifakara.
Ifakara Morogoro.
Mimi mkuu ni mtu wa Songea, lakini baba alihama muda nikahamia Ifakara.
Okay. Kwa hapo uko siku gani?
Hapa ni kujianza.
Haina shida. Sijali. Mungu anaweza kufanya kitu cha ajabu. Baba, asante kwa neema yako.
Baba, jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakutukuza, tunakuinua, tunalibariki jina lako na
Asante kwa nguvu zako. Umenipa neno la kusema Jumapili ya leo. Sikupanga jana, sikupanga juzi, lakini umenipa leo kwa sababu ulijua kuna mtu umekusudia kumtembelea siku ya leo.
kwa sababu ya ukuu wako na upekee wako. Asante Bwana ya kipekee Bwana, ambayo ni mapenzi yako Mungu kwa upendo wako kwa wanadamu, upendo wako kwa kila ulimwengu, kwamba ni Mungu unayeshughulika na kila tatizo, ni Mungu unayeshughulika na kila chanzo katika mwili wa mwanadamu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, asante, maana ulisema katika neno lako la leo yote yanawezekana. Basi Mungu, nataka ukafanye jambo jipya kwa huyu mama, jambo la ajabu katika jina la Yesu Kristo. Father, in the mighty name of Jesus.
Tunalisifu jina lako, maana lina uwezo wa kuleta mabadiliko katika mfumo wote, katika mfumo wote, tangu utosi hadi katika unyayo.
Yes, ndio, katika jina la Yesu.
Asante kwa kuwa jicho lako e Bwana Yesu linaona kila mahali ambapo adui amekaa, kila mahali adui ameweka uharibifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe ndio uliyeumba moyo, uliumba mishipa, ukaumba mzunguko wa damu,
Wewe unatengeneza mfumo e Bwana wa mwili, namna ya kusukuma damu, namna ya kupeleka e Bwana Yesu kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ulipangilia kila kitu. Namleta huyu mama Podesio, namleta katika madhabahu yako, kama vile gari linavyopelekwa kwenye gereji ili likarabatiwe na kutengenezwa, nami naleta huyu mtumishi wako katika hii madhabahu ya kwako iliyo halisi, isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu, madhabahu halisi ambayo kuhani mkuu ni wewe Yesu Kristo.
Tunamsogeza mama huyu katika mikono yako, katika uwezo wako, katika nguvu zako, katika jina lako, kwa jina lipitalo majina yote.
Namleta huyu mtumishi katika hiyo madhabahu, ndiyo ile nguvu ya msalaba, ile damu ya msalaba,
Asante kwa sababu ni fursa hii e Bwana ya kuonyesha ukuu wako, ya kuonyesha uweza wako, ya kuonyesha mamlaka yako, ya kuonyesha upendo wako na ujali wa wanadamu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa kupigwa kwako imeandikwa tumepona. Sasa nasema hivi katika jina la Yesu Kristo, huyu mama ni mzima kwa kupigwa kwako. Sasa hivi ni mzima. Nachukua uponyaji kutoka kwenye ulimwengu wa roho, ule uponyaji uliotoka msalabani na uingiza kwa huyu mama Podesio. Ndio, pokea uponyaji, uwe mzima.
Uko uzima katika jina hili, uko uzima katika jina, uko uzima katika roho wa uzima, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Moyo rekebika, uwe sawa. Mishipa yote inayopitisha damu ikapitishe vizuri katika jina la Yesu, na kuamuru moyo ukafanye kazi kwa ustandadi unaotakiwa.
E Mungu, naachilia damu yako sasa, damu ya ukombozi, damu ya utakaso, damu ya uponyaji, damu yenye uzima, damu yenye ushindi.
Mapigo ya moyo ya kupanda katika jina la Yesu, nimekuamuru uondoke sasa hivi
Tangu sasa naiachilia sasa katika mwili huo, mahali ambapo adui amekaa kwa siri na kuibua matatizo katika maeneo ambayo e Bwana Yesu ni katika mwili wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pale adui alipoweka mkono wake, pale adui alipoweka uharibifu, pale adui alipoweka magonjwa, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ondoa huo mkono sasa kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Receive healing now. Yes, we ni mzima, we ni mzima, we ni mzima. Kwa kupigwa kwa Yesu we ni mzima. Presha yote imeondoka, ndio. Presha yote imeondoka, ndio, ndio. Tatizo la moyo limeondoka, nimerekebisha sasa. Kila mahali uko sawa. Macho pokea uzima, kichwa pokea uzima, mwili yote pokea uzima, mikono pokea uzima, uwe na afya.
Mkono haribifu ukaachilie, mkono haribifu ukaachilie, mkono haribifu ukaachilie, mkono haribifu ukaachilie, mkono haribifu ukaondolewe sasa, mkono haribifu ukaondolewe sasa, popote ulipokaa, mkono wa uharibifu ukaondolewe sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio, ndio. Kila viungo ambavyo vimepoteza uwezo wa kufanya kazi kwa sababu ya umri wako, na kurejeshea viungo vipya sasa. Upokee viungo vipya ukafanye kazi kama binti sasa. The mighty name of Jesus. Ndio. Out. Yes.
Kila mahali ambapo adui amekaa na kupelekea madhaifu na kupelekea ugonjwa, kupelekea matokeo ya magonjwa katika mwili huu, katika kichwa, katika moyo, katika mguu, katika
Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Yes. Yes. Ndio. Moyo unanisikia? Haya, anza kufanya kazi vizuri.
macho, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu anza kutembea vizuri.
Baba, tunatangaza kushinda kwa kazi za adui, kwa kazi za adui shetani, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Fanya kazi vizuri. Ndio. Pokea uponyaji sasa.
Nguvu ya uponyaji inashuka sasa, nguvu ya uponyaji inashuka, nguvu ya uponyaji inashuka, kinyume na nguvu za magonjwa, kinyume na nguvu za uharibifu, kinyume na nguvu za giza, kinyume na nguvu za kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, roho wa uzima, roho wa uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Hakuna pressure tena, hakuna mapigo ya moyo kwenda kwa kasi tena. The mighty name of Jesus. The power of healing now. Pokea uponyaji. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Mighty name of Jesus. Yes.
Bwana amesema kwamba hakuna neno linaloshindikana kwako.
Ule mlango ambao uko wazi unapitisha mashambulizi kwa huyu mama.
Mambo yamekuja kwako kujisalimisha, e Bwana, kwamba mikononi mwako yanawezekana.
Mlango ulio wazi unapitisha magonjwa. Ndio.
Bwana, ukatende sawasawa na neno la mdomo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Katika damu ya Yesu nimefuta uhalali wa tatizo lolote, tatizo la kulisi, ulisi wa ukoo aliyotokea, matatizo ambao waliokuwa nayo
Kila udhaifu ndani mwake hauna nafasi tena, hauna mamlaka tena, hauna mamlaka tena. Kila mzigo uliotwishwa, e Bwana, mzigo wa magonjwa, mzigo wa matatizo, mzigo wa kwa jina la Mwana Kondoo hai tunauondoa ndani mwake, tuondoa mzigo kwa mwili wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mzigo ndani mwake ukaondolewe sasa, ukaondolewe.
mabibi, mamama wote wa nyuma, nimefunga huo mlango. The mighty name of Jesus. Out! Out in the mighty name of Jesus. Be free now. Yes. Be free now in the mighty name of Jesus. Yes.
Kila nira ikafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo.
Shakataya. Rabo shekete.
Nira ya magonjwa tunaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaikata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rabo sakataya. Reko shakataya. Reko sita rabataya.
Roho ya mateso na kuamuru sasa, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Lisota parakataya ba. Perekoto ya madire masiako.
Popote ulipokaa, popote ulipojificha, naamuru sasa ukapate kutoweka, naamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Karababababababas. Shepasi anora bikete yako. Receive healing now. Pokea uponyaji.
Hauna nafasi, hauna nafasi ndani mwake.
Receive healing now.
Kila masumbuko, kila udhaifu, kila ugonjwa hauna mamlaka tena.
Yes. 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 Naona unaondoka.
Kila uhalali wa adui shetani wa kukaa katika mwili huu umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio, tatizo linaondoka, naona. Yes, pressure inaondoka, inaaga hiyo. Ndio, naona inaondoka. Ndio, naona inaondoka, mapigo ya moyo yanaondoka. Ndio.
Roho wa uzima, asante kwa kutamalaki katika jina la Yesu.
Yes. Out.
Nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji zikaanze kutenda kazi, nguvu ya uumbaji ikaanze kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Out in the mighty name of Jesus. Nimepewa mamlaka ya kuweka mkono juu ya mgonjwa kupata afya. Nimeweka mkono juu yako mama, umepokea afya kwenye viungo vyote, kwenye mwili wako wote.
Maana imeandikwa kwa jinsi mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi zote za Ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila mahali nimetangaza afya, kwenye macho, kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye figo, kwenye kongosho, kwenye maini,
Uzima ukapata kushuka na kukaa ndani mwake katika mfumo huu wa mwili tunautakasa na kukomboa katika jina la Yesu Kristo.
ndio, kwenye miguu, ndio, kwenye nywele, kila mahali umepokea uponyaji.
Mfumo wa damu tunautakasa na kufungua katika mwili ili uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Nimeweka mkono juu yako, wewe ni mzima sasa, hautaumwa tena, hautapata shida tena.
Presha kila, e Bwana Yesu, mapigo ya moyo e Bwana nakwenda kwa kasi, tunarudisha katika mfumo wa kawaida katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya ukombozi, kwa damu ya utakaso, kwa damu ya utakaso, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Wewe ni mzima, wewe ni mzima, ndio, wewe ni mzima, wewe ndiyo mzima. Ule upako wa kuanza Alfa umeanza na huduma hii katika neno hili la yote yanawezekana. Katika jina la Yesu umefika katika huduma hii, ndio yote yamewezekana sasa, yote yamewezekana sasa. Uko mzima, una afya, hautasumbuliwa tena, hautahangaika tena, hautapata shida tena. Nimetangaza kama mtumishi wa Bwana, nimetangaza niliyemwakilisha Bwana, nimetangaza niliyetumwa na Bwana siku ya leo, nikutangazia kwamba yote yanawezekana.
Asante kwa uponyaji, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa ushindi, asante e Bwana Yesu kwa utetezi wako, kwa utetezi wako, kwa utetezi wako, katika jina lililokuwa, katika jina la uponyaji, katika jina litakasalo, jina la ukombozi, jina la Yesu.
Nimekutangazia ya kwamba kutoka siku ya leo, dakika hii, sekunde hii, hauna mateso tena, hautahangaika tena, hakuna pressure tena. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, be free.
Baba, tunaachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Asante kwa utendaji.
Thank you Jesus.
Sasa hizi
Unaona kijinyosha inakaa vizuri. Miguu ya moyo
nilikuwa nasikia vitu fulani kama vinatembea hivi mwilini.
saizi wakati unaomba kwa vinatembea wapi? Kwenye mwili
Vilikuwa vinatembea kwenye mikono.
unaona vinaondoka. Moyo
Moyo naona kidogo afadhali sasa hivi.
uko sawa,
Sawa.
jaribu kuinama, kuinuka, ndio uko sawa kabisa. Amen. Shangilie Bwana. Haleluya. Tulikuwa tunamtangaza Mungu kwamba yote yanawezekana. Ndio haya yote yanawezekana.
Amina.
Hivyo alikuwa anasema vinatembea vidudu nini. Ndio naaga hivi. Haleluya. Haujapotea njia. Haleluya.
Umekuja mahali sahihi kwa kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu upo usikose. Sitaendelea kuwepo. Jioni ya leo tutakuwepo hadi siku na kama siku naaga ndio lakini endelea kuwepo, endelea kuwepo.
Mimi nitakuwepo mpaka mwezi wa 12.
Amen. Kumbe tuko na haleluya. Kwa hiyo kuna ukarabati ambao kule hadi wenyewe watakushangaa. Sasa hizi wanakuona mzee, lakini utatoka kwenye uzee, unaweza kuwa kama binti sasa.
Amina.
Utaanza kukimbia, kutembea.
Operation ya Yesu Kristo.
Simuona sasa umepata na furaha kabisa.
Maradhi yanamfanya mtu azeeke.
Amen.
Ni kweli. Yesu ni mponyaji.
Nilikuona hata wakati unafika ulipoteza tumaini kabisa.
Sana.
Ulikuwa una amani, lakini naona sasa hizi furaha.
Mimi kweli ni mzee, lakini sina uzee wa kupita.
Amen.
Ni kweli.
Na miaka 65 nimezaliwa.
65. Okay. Kupindukia turudishe umri wako ukae sawa. Haleluya.
Amina, amina.
Amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo usijali, tazidi kuwa binti kila siku.
Amina, amina.
Amen.